J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Niko na Dosa, huyu ni shabiki wa Young Africans. Baada ya ushindi, nini anacha kusema Dosa? Na muda mrefu sana hatujamsikia kile ambacho anakisema. Dosa, shwari kabisa.
Bwana, mambo poa, niambie.
Vizuri kabisa Dosa. Bwana, mmerejea katika hamasa, hali yenu ya ushindi. Maneno yamekuwa ni mengi sana hapa station. Nini cha kuongea bwana Dosa?
Maneno yamekuwa mengi. Mimi nafikiri jana tulizungumza J&R Mtita, tulizungumza mambo mengi sana. Tulizungumzia kuhusiana na dakika 90, zilikuwa za namna gani, zilikuwaje, ilikuwaje, zote tulizungumza. Nafikiri hapa itakuwa ni marejeo tu. Labda kama kutakuwa na jambo jipya tuendelee kulizungumza, lakini kuhusiana na dakika 90 za Namungo dhidi ya Yanga tumesha clear na tulikuwa vizuri zaidi.
Maoni hapa station wanasema kwamba mmepiga nyundo sisimizi, ni timu ambayo imepoteza michezo mingi, haijiwezi.
Wana station wana shauku sana ya kunisikia. Lakini nataka niwahakikishie niko vizuri, nina afya tele, nimeimarika na Mwenyezi Mungu ananilinda katika shari na Mwenyezi Mungu ananilinda katika heri ambayo amenikusudia. Mambo ni mengi sana JR. Tulikuwa tuna mchezo Yanga na Namungo.
Ndio.
Mimi nikasema juu ya ule mchezo kila mtu ametoa maoni yake, kila mtu ametoa mtazamo wake. Lakini kwangu mimi nikawa tofauti kidogo kwa sababu tumekwenda kupoteza michezo mitatu mfululizo. Tumekuja kushinda mchezo dhidi ya Namungo, timu ambayo haikuwa na matokeo chanya katika mechi zake za nyuma. Na mimi nataka niseme Namungo so rank yetu kwenda kushindana nao. Namungo ni timu ndogo sana. Tuendelee kuwakumbusha wachezaji majukumu yao. Tuendelee kuwakumbusha viongozi majukumu yao. Tunakwenda kucheza mchezo wa CAF Champions League. Michezo ya wanaume. Si kila mtu anaweza akacheza mashindano haya. Mashindano yenye hadhi na mashindano yenye thamani kubwa sana katika Afrika. Kama tukijikita kuyazungumzia matokeo ya Namungo dhidi ya Yanga tukasahau tunapokwenda, tutakwama.
Una wasiwasi na mechi ya Algeria?
Tunakwenda kucheza na timu bora. Tunakwenda kucheza na timu inayotoka kwenye ligi bora. Na mkiangalia ligi ya Algeria nafikiri ipo kwenye top 3 ya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo tusiwasifie wachezaji wetu zaidi kwa sababu ya mchezo wa Namungo. Tuna sababu za kuwasifia na kuwapongeza kwa kushinda. Lakini lazima tukiri tunakwenda kucheza mchezo mgumu, mchezo ambao kila mwana Yanga, kila mwanachama wa klabu ya Yanga anatakiwa kuongeza nguvu. Mwenye dua, mwenye maombi, mwenye sala, hakikisha tunaungana kwenda kuhakikisha timu yetu inakwenda kufanya vizuri mchezo unaofuata.
Sawa sawa. Dosa, kwa unavyoiona performance ya Young Africans ukilinganisha na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bado umekuwa na wasiwasi na timu? Kipi ambacho umeona kimebadilika au bado haujaona chochote ambacho kimebadilika?
Kwangu mimi nitakuwa tofauti. Tumetoka kupoteza michezo mitatu mfululizo. Sasa hivi tunatafuta ari. Kuna ari afu kuna kiwango. Bado hatujarudi kwenye kiwango chetu. Tumemfunga Namungo kwa sababu tulikuwa tuna ari. Tulikuwa tunatafuta matokeo. Lakini isiwe sababu ya kutokuwapongeza wachezaji wetu. Na isiwe sababu ya kutokuwakumbusha majukumu wachezaji wetu. Lazima tuwaambie na tuwaombe sana wachezaji wetu na technical staff. Iwe jua, iwe mvua, tunahitaji matokeo dhidi ya Al Hilal, ili dhidi ya MC Alger. Tunafahamu kwamba itakuwa ni mchezo mgumu, tunafahamu ni mchezo unahitaji mbinu zaidi, lakini sisi kama mashabiki tunatamani matokeo ya pointi 3 muhimu.
Sasa Dosa, ratiba umeiona Young Africans ilivyo. Mkitoka dhidi ya MC Alger mnakuja mnavaana dhidi ya TP Mazembe Mashujaa. Mna mechi Ambazo siku chache sana zinapishana. Una hofu na Young Africans katika michezo hii?
Ratiba ni ngumu sana, lazima nikiri wazi. Ratiba ni ngumu na tunakwenda kucheza michezo migumu. Ratiba inasema tunakwenda Algeria, tukitoka Algeria tunakuja Tanzania, tunakwenda Kigoma. Na tunamfahamu fika ubora na uwezo wa Mashujaa. Sio timu ambayo utakwenda kuifunga kirahisi. Kuna wenzetu wamekwenda kuifunga timu hii dakika 96. Baada ya dakika 4 za mwamuzi goli likafungwa dakika 96, kelele zikawa nyingi sana. Lakini sisi lazima pia tukiri, Tabora ni timu bora, ni timu nzuri.
Mashujaa unazungumza.
Mashujaa hatuwezi tukaifunga Mashujaa kupitia midomo yetu. Hatuwezi kuwafunga Mashujaa kupitia ndimi. Lazima tuweke kazi, lazima tuweke mikakati ya kwenda kuwafunga Mashujaa. Ni timu ambayo inacheza kitimu, ni timu ambayo ina block ngumu sana kuifungua.
Sawa sawa Dosa. Nini unachokuambia wadau wa soka? Tunaona kidogo muda sio jadi yetu. Nini ambacho unachokuambia wana Yanga kiujumla?
Wanayanga, nataka kuambia kitu kimoja. Wapo wanayanga kutoka station wananiita mimi sigara kali. Wapo wanayanga wananiita mimi mamluki. Wapo wanayanga wananiambia mimi ni chawa. Haya majina yote mimi nimeyapokea. Nataka nikiri wazi, haya majina yote wanaoniita nimeyapokea. Lakini nataka niwaambie, mpira haujengwi na maneno. Mpira unajengwa kwa nguvu kazi. Sawa? Mimi niwashukuru sana kwa kuniteuliwa jina la chawa. Sana. Wameniita na sigara kali. Lakini mimi watanishukuru leo hii wanamzungumzia Saidi Romavic kwa sababu yangu. Leo hii wana Yanga wanamuona Shomari Kibwana uwanjani kwa sababu yangu. Wao watafute namna ya kuwarudisha wachezaji ambao wamepoteza namba kwenye timu, warudishe kwenye timu. Shomari Kibwana kukosekana zaidi ya msimu mmoja na mechi 10. Juzi mechi ya Al Hilal amepewa dakika 2. Na nimuombe sana wanahabari, mfikishieni Shomari Kibwana salamu. Tumempambania vya kutosha, aende akapunguze mwili. Aende akapunguze nini? Mwili. Mchezaji haitakiwi na kuwa na kilo zaidi ya 80. Akapunguze mwili, naamini ni mchezaji mzuri na naamini atarudi kuipambania timu ya Yanga na atakwenda kuipambania timu ya national team katika AFCON 2025 katika mji wa Morocco.
Maliza kwa Dube. Una salamu gani?
Dube ni mchezaji wetu, hatuwezi tukamwengua. Lakini lazima nikiri, mimi kama Dosa naumia sana kwa namna Dube matokeo anayoyapata. Sana. Si kawaida mchezaji mkubwa kama Prince Dube kucheza mechi zaidi ya 10 kutokufunga hata goli moja. Mambo haya yapo kwa mchezaji wa upande wa pili, mchezaji mwenye rasta,
Ana goli yule.
msimu mzima goli moja, lakini sio kwa Dube. Kwa namna Dube anavyocheza, kuna walakini uko mbele safari tukamwacha. Hatuwezi kuwa na international player mchezaji anakusanya zaidi ya milioni 20 kwa per month, alafu anacheza mechi 13 ashindwa hata kufunga goli moja. Tunacheza na Pamba, tunacheza na Namungo, tunacheza na Ihefu. Dube, Dube una shida gani? Lakini lazima niwaambie wazee wa Yanga, uchawi upo. Uchawi upo. Ukisoma Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani inakuambia uchawi upo. Kuna uwezekano Dube pia kagongwa nyundo.
Bwana. Kwa nini kifanyike Dosa?
Kuna uwezekano Dube kagongwa nyundo. Ni ajabu Dube anashindwa kufunga, Ateba anafunga.
Kwani Dube na Ateba, mbona sijaelewa huo mfano wako?
Ni ajabu Dube anashindwa kufunga, Mukwala anafunga. Ni ajabu.
Kwa nini unalinganisha na hao wachezaji
Dube ni mchezaji bora.
kuliko hao unawataja?
Hakuna Mtanzania ambaye atambui ubora wa Dube. Lakini bahati mbaya kuna mashabiki wao wameshazoea tu kusifu, kusifu. Lakini mimi lazima nikiri kwamba performance ya Dube mimi binafsi hainiridhishi. Natamani kumuona Dube siku moja anashangilia goli.
Musonda kaenda kumuonyesha kile ambacho kinachotakiwa.
Dube anashindwa na Musonda. Wakati ukimchukua Musonda, ukimchukua Mukwala, ukimchukua na Mzize, utofauti wao ni utaifa.
Kwamba wanalingana viwango.
Utofauti wao nimesema ni utaifa, lakini kuna mambo wanafanana. Tunamwomba sana Dube aongeze jitihada za kuhakikishia sisi wana Yanga tunapata furaha zaidi. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu, mchezo ambao kuna baadhi ya watu wanausubiri kwa hamu, lakini naamini tutakwenda kushinda mchezo huo dhidi ya MCM Alger kesho kutwa inshallah.
Mimi nikushukuru sana Dosa.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.